Kwa sababu hapa kuna baridi, tukae ndani pale. Alafu tukiwa ndani pale ndio tutawazungumzia na tuwaambie ni hatua zipi ambazo tunachukua, na pia tuwaeleze kwa kina tatizo liko vipi. Lakini kwa sasa unaona tumefunga kila mahali, maafisa wetu wako ndani wanakagua kila sehemu. Ndiposa tutakapopata nafasi ya kuwaeleza, tuwaeleze taarifa ambayo sisi wenyewe pia tumeiangalia na tumeithibiti. Kwa hivyo kwa sasa mwenyekiti wa wazazi pia chair, si mnamjua wazazi, mnamjua mwenyekiti wenu Douglas, atawaongoza mpaka mahali mtaenda kukaa, alafu sisi tutawaungana nyinyi mkiwa hapo. Sawa sawa. Tuwe watulivu na kila kitu kitakuwa sawa. Ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha, na huzuni yenu ndio yetu, kweli si kweli? Lakini tujue kwamba asisi na asasi ambazo ziko hapa zinashughulikia swala hilo na tuhakikisha kwamba madhara yameweza kudhibitiwa vizuri. Sawa sawa. Tutawaeleza zaidi, lakini kwanza Bwana Douglas,
No, hapa.
Chukua wazazi wako. Kama mtu si mzazi, labda umekuja tu kuja kujua kumefanyika nini, tafadhali usije. Kama si mzazi, labda umekuja tu ni jirani, umekuja kutufariji, kuangalia kuna nini, tafadhali usiingie ndani. Tunataka tu wazazi peke yake. Sawa sawa. Na mwenyekiti wa wazazi yuko hapa, atatuongoza mpaka mahali tunaenda kukaa. Asanteni. Wanahabari, tutazungumza na nyinyi baada ya muda kidogo.
Tutakutana kwa main hall. Hii hall yetu kubwa. Kuna mahali pa kuketi, tuketi tuwe watulivu, alafu tuweze kuelekezwa. Karibuni.
Haya, fuateni Bwana Douglas. Kuangalia kuna nini, tafadhali usiingie ndani. Tunataka tu wazazi peke yake. Sawa sawa. Na mwenyekiti wa wazazi yuko hapa, atatuongoza mpaka mahali tunaenda kukaa. Asanteni. Wanahabari, tutazungumza na nyinyi baada ya muda kidogo.
Tutakutana kwa main hall. Hii hall yetu kubwa. Kuna mahali pa kuketi, tuketi tuwe watulivu, alafu tuweze kuelekezwa. Karibuni.
Haya, fuateni Bwana Douglas.